Waje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura Osman Kopa aka Zuchu na moja ya posti ambayo amepost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Zuchu bana ameweza kuposti picha mbalimbali, lakini hapa location ikiwa inasoma Zanzibar. Zuchu atakuwa yupo nyumbani kwao Zanzibar, lakini hajaishia tu kuposti picha hizo, ameweza kuposti na ujumbe ambao inasemekana itakuwa ni bango kwenda kwa mwanadada mlimbwende kabisa ambaye ni Zari the Boss Lady baada ya kufika nchini Tanzania. Zuchu yeye baada ya kuposti picha hizo alikuja na kuandika kwamba kuwa na akili chafu na uso usio na hatia ni baraka kweli. Kuwa na akili chafu na uso usio na hatia ni baraka kweli kweli. Yani ukiwa na uso mchafu na ukiwa na akili chafu na uso usio na hatia ni baraka kweli kweli. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Zuhura baada tu ya kuposti picha hizi na location ikiwa inasoma Zenji. Sasa kwenye maoni huku kwenye komenti watu ndio wamekuja kuandika komenti zao, huku wengine wakisema kwamba Zuhura ni kiboko ya Fantana, lakini wengine wakisema kwamba Zuhura ni kiboko ya Zari, wengine wakidai ya kwamba Zuhura ni kiboko ya Diamond Platnumz. Sasa hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali. Komenti zenyewe ni nyingi sana, lakini isitoshe komenti hizo zinachekesha kinomanoma. Hebu acha nikusogezee maoni ya wadau wamesemaje. Lakini huyu hapa akasema kwamba mzuri basi tu, akaweka emoji ya makopakopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba kiboko ya Fantana, akaweka emoji za kucheka kwa Mondi hatoki mtu jamani. Lakini huyu akamuita jina akasema kwamba Zuhura Osmani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba home sweet home Maza President, akaweka emoji za makopakopa, akamtagi mama Khadija Kopa, akaweka emoji za makopakopa tena. Lakini huyu hapa akasema kwamba shoga yangu wewe ni kiboko ya Zarina. Lakini huyu hapa akasema kwamba ungerudi tu mjini ili ukakutana na Zari the Boss Lady ukamnyosha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mzanzibar halisi huyu. Lakini huyu akasema kwamba wewe ndio utakuwepo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hicho sio kitovu cha Kichina, eti hicho sio kitovu cha Kichina au. Lakini huyu hapa akasema Mrs Simba, akaweka emoji za makopa kopa, una baya Zuchu wangu wewe, huna baya. Lakini huyu hapa akasema kwamba shemeji kama shemeji, fanya urudi, tumemisi pishi lako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtandaoni kote ni Zari, na wewe fanya kitu na Mondi ili umzime huyu fala. Lakini huyu akasema pole Zuu wetu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba chuchu kama chuchu jamani. Lakini huyu hapa akaandika maoni yake akasema kwamba view my status story, usitoke kidogo. Lakini huyu hapa superstar, huyu hapa akaja akasema kwamba Zuu uko ugonjwa ama ni nini jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba unajibishana na tumbo, shida nini jamani. Lakini huyu hapa mama la mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukiacha na kipaji hata uzuri pia unao, akaweka emoji za makopakopa. Lakini mzee wa toa sukari jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I love you so much. Lakini msanii mzuri Afrika nzima jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba una mwili wa mapenzi we mtoto basi tu, akamtagi Zuhura. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zuchu kapooza jamani, Mondi uko wapi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huu msosi si utatufosi sana. Lakini huyu hapa akasema Watanzania wenzangu, naombeni sapoti yenu, Lakini huyu hapa akasema kwamba karibu kwa Madam Flora, unahitaji huduma ya gauni. Lakini huyu hapa akasema kwamba jamani, Zuhura ni mzuri, kiboko ya Zarina. Lakini nakupenda sana Zuchu my sister. Lakini akaja akasema kwamba jinsi fulani kavu hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika wewe ni mwanamke mzuri wa kupigania simu. Hakikisha niletee marafiki zako waje ili niweze kufanya nao kazi kubwa ulionituma. Nakupenda sana Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pole Zuchu, pole Zuchu wangu, pole kipenzi chetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maombi hayasaidii chochote zaidi ya kupoteza muda wako tu. We angalia Insta story yangu uone jinsi gani Dr. Masheta anavyosaidia watu wengi kufanikiwa maisha yao bila kafara yoyote. Lakini huyu akaja akasema kwamba official Zuchu, nashangaa tena unateswa na mapenzi wakati tupo tunaokupenda toka moyoni. Kama shida ni hela, nasi tutatafuta tutapata jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu jamani, to the world. Lakini huyu hapa thanks. Lakini Zuchu pole my love, utapona tu. Lakini huyu hapa akasema nasikia Zari kaja, jiandae. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vumilia mwaya kidogo kidogo, usiweke tena Simba kasha kuzoea na pampa lako mbona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuhura Kopa Fantana huyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zuchu wewe ni hatari. Lakini huyu hapa akasema kwamba da akipendana basi. Lakini huyu hapa Zuchu, do you want to big Fantana aka Fantana? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunakupenda. Hawa ndo wadau ambao wameandika maoni yao mbalimbali baada tu ya Zuhura kuposti moja ujumbe huo na picha ambazo nimeamua kukusogezea hapo.